Ulishawahi kujiuliza Nusura wa Siri ya Mtungi yuko wapi?
Jina langu naitwa Nusura. Kuna wakati nilimpenda mtu, lakini alinisaliti.
Karibu.
We Duma, unafanya nini? Nakuona uko busy sana, si ndio?
Nikajua ndio mwisho wa maisha yangu. Sikudhani kama kuna kilichobakia. Nilipokuwa nimedondoka, mwanaume mwingine akaninyanyua. Nikaolewa na Kizito, nikawa mke wake wa tatu. Lakini maisha yana misongamano. Mimi ni mjamzito.
Nini?
Nilikwenda kumwona Duma muda mfupi kabla ya kuolewa.
Usiniambie.
Nafikiri hata huyu mtoto ni wa Duma.
Wewe.
Najua wengi walimfahamu kupitia filamu ambayo ilifanya vizuri sana inaitwa Siri ya Mtungi, lakini baada ya hapo kukawa na kimya kirefu sana. Wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, ikiwa mimi mwenyewe mmojawapo nilikuwa najiuliza Nusura yuko wapi? Maana kwa jicho langu la tatu nilikuwa namtazamia siku moja anakuja kuwa anafanya vizuri zaidi hata Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi alifanya vizuri, lakini nilikuwa namtazama kama mwigizaji wa kike ambaye atapeperusha bendera ya Tanzania mbali kabisa kwa uigizaji wake mahiri sana, na kitu ambacho kinanivutia sana na nishamwambia pia ni sauti yake. Leo nimebahatika kukutana naye Nusura na tutazungumza naye mambo mengi sana. Kama ulikuwa na maswali yako, basi leo majibu utayapata.
Nifanyeje kuokoa penzi linaloungua? Tatizo lako Nusura, uoga umekujaa.
Duma basi, hii ni fedhea sasa.
Mtu ambaye ndo anatazama interview hapa pengine anataka kufahamu Nusura ni jina lako halisi au ni jina la uigizaji tu, na historia yako kidogo kwa ufupi, kama utaweza kutupatia itakuwa vizuri sana.
Okay, Nusura sio jina langu. Nusura ni jina la uigizaji. Mimi jina langu kabisa naitwa, kuna ambao wananifahamu kama Hidaya Adam, kuna wengine wananifahamu kama Hidaya Maeda, yote ni majina yangu. Na kuna wengine wananifahamu kama Ida Maeda, kifupi cha Hidaya. Nusura ni jina la uigizaji kwenye Siri ya Mtungi. Yes, lakini jina langu la cheti kabisa cha shule na cha kuzaliwa ni Hidaya Adam.
Hidaya Adam, mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
No. Oh, yeah, nilizaliwa hapa Dar, lakini sio mtu wa Dar. Yeah, mimi ni mtu wa Mwanza, nimechanganya Mwanza na Arusha.
Umeishi Dar hapa hapa, umekulia au ulikulia Mwanza ukaja umezaliwa Dar ukaenda Mwanza kidogo kidogo Arusha, au hapa hapa umemaliza kila kitu Dar es Salaam
Hapana, safari yangu ya ukuaji ilitembea mikoa tofauti tofauti. Nilizaliwa hapa Dar es Salaam, lakini baadaye nikaenda Mwanza ambako ndo nilikuwa kwa mamangu. Nikaanza darasa la kwanza mpaka darasa la tatu nikiwa Mwanza. Baadaye nikapelekwa Tabora ambako nilikaa kwa mjomba wangu kuanzia darasa la 4 mpaka nikamaliza la 7. Baadaye mjomba wangu akahamishwa kutoka Tabora kuja Dar. Nikamalizia elimu yangu ya sekondari nikiwa huku Dar es Salaam. Yes, na mpaka masomo yangu ya ziada mengine ya chuo na nini nilifanyia hapa Dar es Salaam.
ndio baadaye kwenye uigizaji?
Yes, baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari nilijiunga na mambo ya fashion. Mimi nilikuwa napenda sana modeling na nilifanya kuanzia 2006 mpaka 2011 bado nilikuwa nafanya fashion modeling. Yes, then baada ya hapo ndo nikajiingiza kwenye uigizaji, lakini nikiwa tayari nilikuwa nimeshaolewa, nilikuwa tayari nimeshazaa.
Kumbe Siri ya Mtungi ile tayari ulikuwa tayari una mtoto na tayari uko kwenye ndoa.
Yes, yani Siri ya Mtungi nilikuwa tayari nimeshaolewa na nina mtoto, na by the time wananitafuta nilikuwa niko Mwanza, nilikuwa nimeenda kujifungua. So walivyonitafuta kipindi kile mimi nilikuwa niko kwenye uzazi. Baada kama mwezi ndo nikarudi huku nikaonana nao, basi ndo tukafanya kazi.
Ina maana Siri ya Mtungi ile wao walikuona ukiwa unafanya mambo yako ya modeling, kwa hiyo wao wakakutafuta, yani walikuona tu picha au ilikuwaje yani wakakupata?
Yes, naweza nikasema hivyo kwa sababu by the time wanatafuta waigizaji mimi sikuwa hata najua kama kuna watu wanatafuta waigizaji. Wakati niko Mwanza kule kuna kaka mmoja ambaye ndo alikuwa ni mhusika katika watu wa Siri ya Mtungi, ndo akanipigia mimi simu ni baada ya kuona picha yangu ambayo nilikuwa nafanya modeling. So walivyoona ile picha, kulikuwa kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni designer ambaye alikuwa anaitwa Doreen. Huyo Doreen mimi nishafanya naye kazi sana kipindi cha modeling. So walivyoiona ile picha akamwambia okay, tumjaribu huyu dada. Akasema mimi namjua, ni anaitwa nani Hidaya, tumefanya naye kazi ya modeling. Okay, hem tumjaribu. Kuna picha yangu ambayo waliiona ilikuwa kwenye mitandao kwenye nani. Basi ndo akapigia simu, nimekuja pale, ndo alikuja kuniambia baadaye kwamba yeye ndo alitoa hiyo namba yangu, hiyo Doreen.
Basi nimefika pale ndo wakanipa script, nikaifanyia mazoezi, nikarudi kuifanya, ikaonekana kama naweza kufanya. Na mimi siku expect kabisa kama ningeweza kufanya hili, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, sikutarajia kabisa kama ningeweza kufanya. Na nilikuwa tu napenda watu wanavyoigiza na nini, lakini mimi binafsi kama mimi sikuwahi kufikiria kwamba labda nisikie sehemu kuna auditions ya watu ya kuigiza niende. No. Mimi nilikuwa napenda sana mambo ya fashion, na nikisikia kuna audition za masuala ya fashion, yani niko pale. Lakini kwenye uigizaji sikuwa naweza kabisa kama au sikuwa nafikiria kabisa kama ningekuja kuweza. Lakini bahati nzuri ni kwamba nilivyofanya tu wakaniambia kwamba unaweza, nikapewa mkataba tukafanya kazi.
Ni misongamano isiyokuwa na mwisho.
Nusura, kupata VVU sio mwisho wa maisha yako. Lazima ufahamu kwamba kuna njia ya kuweza kukabiliana na hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kutumia dawa zako vizuri.
Mimi nikupe hongera nyingi sana. Siri ya Mtungi umeifanya vizuri sana. Kama unaniambia ni movie yako ya kwanza alafu na umeifanya kwa ubora ule, aisee hongera sana. Umeifanya kwa uweledi wa hali ya juu. Kwanza nataka kufahamu kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, kuna ugumu wote labda ulikuwa unakutana nao, changamoto, alafu niambia tayari ushaolewa hapo?
Yes. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwa mume wangu kwanza kukubali kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu yeye binafsi alinioa, alikuwa ni mimi nikiwa nafanya modeling, na mwanzo pia ilikuwa changamoto kwake kukubali kumuoa mwanamitindo, lakini alipata taarifa zangu kama akaona, akajua kwamba huyu ni binti ambaye ametulia, kiukweli sijisifii. Basi so baadaye aliposikia tena kuna kuigiza tena, naye ilikuwa changamoto kidogo, lakini baadaye alipokuja kujua kwamba hawa ni watu ambao wako serious na kazi, akakubalia. So haikuwa kazi. Lakini changamoto kubwa ambayo ilinipambana nayo ilikuwa ni kwenye muda wa kuigiza ile Siri ya Mtungi. Maana muda ilikuwa tunaamka asubuhi sana au unarudi late nyumbani. So hiyo ni changamoto mojawapo. Pia changamoto ya kukariri script ile kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Maana inabidi ukariri script ikae kichwani then kuanza kuigiza, alafu mimi sio mwoga kama naogopa labda kamera, unaogopa nini, sababu nishafanya modeling muda mrefu na hiyo confidence. Lakini ni ile tu kwamba sasa unakutana na watu wapya, watu wengi, sura mpya, alafu yani kidogo yani palikuwa na ugumu kama hivyo yani. Yes. Lakini changamoto ndogo ndogo hizi nyingine zilikuwa za kawaida sana. Alafu pia ni kubwa, mimi kipindi hicho nilikuwa na mtoto, nilikuwa mtoto mdogo. So kuna kipindi nilikuwa sina msichana na huku natakiwa niwe location at the same time. So ilikuwa inabidi niamke na mwanangu hiyo kama nikiamka saa 9 bidi niamke hiyo muda huo huo nianze kumwandaa chakula chake, nifike location nitafute mtu ambaye anaweza kunishikia mtoto. Na uzuri wale wazungu walikuwa wanajali sana. Walikuwa yani waliweza kunijali mimi pamoja na mwanangu. Tukienda kushuti Baba Bagamoyo wanajua kabisa Nusura na mtoto, so walikuwa wananichukulia hata chumba changu mimi mwenyewe. Nikiwa na msichana wangu wanachukulia pia na msichana chumba. Lakini changamoto ya kufanya kazi ukiwa na mtoto mdogo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu, kubwa sana. Yani yule mwanangu wa kwanza amekuwa katika mazingira hayo, yani maana nimeanza kuingiza Siri ya Mtungi akiwa na miezi 5. Mpaka season 1 imeisha, mpaka season 2 tunaanza, nimeenda pale tunasoma script ya season 2 akiwa mkubwa tayari na mwaka na so anakuwa wanamuona hivi. Lakini changamoto yake ilikuwa ni kubwa sana kiukweli.
Na wale maproducer ambao wameandaa movie ya Siri ya Mtungi hawajawahi kuzungumza na wewe tena kuhusiana na movie nyingine? Maana kiukweli wewe ni mwigizaji mzuri sana.
Waliniambia kwamba tungeweza kufanya kazi kwa baadaye, lakini unajua katika kuigiza pia kuna kupata pia taste tofauti, kupata ladha tofauti. Hawezi kutumia tu wewe kila siku kwamba kwa sababu unafanya Siri ya Mtungi basi uendelee kutumia. Kuna waigizaji wengi, una vipaji vingi. Pia unapochukua watu tofauti pia unapata pia taste tofauti. Watu pia wasizoee mtu mmoja, pia unaweza kukuchoka vile vile, unaona. So kama wangeendelea kuwepo nadhani pia tungeendelea kufanya kazi zaidi. Naamini hivyo. Yes.
Sawa. Na wewe na Duma ukaribu wenu ulikuwa ni kwenye movie tu au mlikuwa mjafahamiana before, mlikuwa mfahamiani? Kwa hiyo movie ndio ikawafanya mka connect.
Yes, sikuwa namfahamu kabisa. Tulikutana kwenye auditions. Yes, ndio tukafahamiana pale, ndio tukaanza kuigiza pamoja, lakini sikuwa namfahamu kabisa.
Lakini mmefanya sawa sana. Na sasa hivi labda mawasiliano yako na yeye yako vipi?
Hapana, sina mawasiliano kabisa zaidi tunaona kwenye mitandao labda au WhatsApp saa nyingine yeye naona ni mtu anauza nguo, naona ndio huwa anaposti bana, anaposti ili uone na nini, basi hivyo, lakini sina mawasiliano naye kabisa.
Mimi sasa kwa mimi hapa mawazo yangu, lakini wakati naangalia Siri ya Mtungi nilikuwa nasema yani na tayari na maono yangu, yani niko mbele ya muda.
Nasema namuona Nusura akiwa mwigizaji mkubwa sana, namuona Duma akiwa mwigizaji mkubwa sana, wakifanya vizuri sana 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 na zaidi hata ya ambavyo mnafanya sasa hivi. Ugumu unakuwa wapi? Na unaniambia mwanzo changamoto ilikuwa shemeji alikuwa anabana kidogo, mpaka sasa hivi anabana.
Ugumu wa mwanzo kama nilivyosema, majukumu ya familia ndio yalikuwa yameni keep busy sana. Sasa mimi ni kama nilivyokuambia, nilianza Siri ya Mtungi nilikuwa na mtoto mmoja, lakini sasa hivi na watoto watatu. So changamoto ya kulea familia huku unahitajika location kwangu mimi ingekuwa ni ngumu kidogo. Ndio maana nikasema kwanza nijipe muda kwanza, nipumzike kwanza, nimalizane na hizi changamoto, japo ulezi hauishi. Na kwa watoto bado ni wadogo, japo si wadogo kama vile mwanzo. So au ndo kidogo walinipa ugumu kwangu mimi, walinifanya walinifanya nijipe mapumziko ya muda mrefu zaidi ili watoto wangu wakae sawa. Sababu changamoto ya sisi kama hivi wasanii, unaweza muda ambao unatakiwa uwe location, huku watoto wanakuhitaji, familia inakuhitaji, labda watoto wameenda shule, by the time uko location unatakiwa mtoto ukamchukue shule arudi nyumbani umuandae. Sasa unajikuta unaweza usiwezi kubalance vitu kama hivyo unless uwe na mtu, na unaweza kuwa na mtu naye akawa asiwe sahihi pia kwa watoto wako kwa kipindi hicho. So unajipa tu muda, sababu sanaa ipo. Yes. Haya mambo yapo, hayaishi. Hata saa hizi nikiamua kurudi sasa hivi, hata leo au kesho, bado nina nafasi ya kufanya hivyo.
Kwa hiyo bado hujaamua kurudi.
Vizuri. Sijasema kama sijaamua. Nikipata chance nafanya. Sijasema kwamba sifanyi, lakini nafanya. Kwa sasa hivi kidogo ule ugumu umepungua pungua. Watoto wangu wameshakuwa, wengine wanajitambua wakubwa na wanasoma, na mtu nyumbani ambaye anaweza pia kuniangalizia watoto. So yeah, niko available kwa sasa hivi, naweza kufanya.
Kwa mtu akimhitaji Nusura sasa hivi bana, kama mnavyosikia yeye yuko, milango iko wazi, mnaweza kufanya naye kazi. Mbali na uigizaji, kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Okay, mimi ni mjasiriamali, nauza kwanza, ninaagiza, nauza dagaa watamu kutoka Mwanza waliokaangwa. Alafu pia ni mpambaji, yani makeup artist, na pia ni henna artist. Yes.
Kwa wale watu ambao wanapenda kuchora chora nini kama kina dada yangu Najat nini wanaweza.
Hapa ndo kwake yani.
Sawa sawa. Na labda pengine wewe muda ambao umekaa kimya ushaingia kwenye movie, labda haukupata idea ya movie zozote ambazo nipo kimya sasa hivi na familia, lakini nawaza kama nikija kurudi nitakuja na kitu fulani.
Mimi idea ni kwamba yani movie iwe tu ambayo ina maadili, yenye kufundisha, yenye kueleweka vizuri, script yenye maadili, ndo yani hicho ndo kitu cha muhimu zaidi. Yes.
Sawa bana, asante sana. Mimi sijui labda kama una kingine ambacho ungetaka kuzungumza na mashabiki wako ambao wamekuwa wakikuona kwenye Siri ya Mtungi alafu wakakuona kimya ghafla, hawajajua yani Nusura yuko wapi, ameolewa au ni vipi, kitu gani kinamfanya anakuwa busy, kitu gani ambacho nataka kuambia?
Kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa na majukumu ya kifamilia zaidi na mpaka sasa hivi ndio ninayo, lakini kidogo yamepungua. So niko available kwa wale ambao walinikubali kipindi kile kwenye Siri ya Mtungi nilivyokuwa naigiza, walikubali kipaji changu, nashukuru sana na nawapenda sana. Na pia sasa hivi ninafanya pia hivyo mambo ya makeup na hina, pia ningependa pia wanisupport vyote vyote. Na pia kama nikipata nafasi ya kurudi kwenye runinga nitarudi inshallah, lakini wanisupport katika nyanja zote ambazo mimi nazifanya. Kama walimkubali Nusura wa Siri ya Mtungi, basi pia wamkubali Nusura mjasiriamali, wamkubali Nusura vyote vyote yani. Lakini nawashukuru sana na nawapenda sana fans wangu kwa kila support ambayo walikuwa wakinipatia.